Katika bara la Afrika, Tanzania ni nchi ya kwanza kuwa na ndege ya aina hii. Kwa hiyo tunaweka historia kwa kufungua ndege ya kwanza ya Airbus 220-300 hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, ndege hii ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na itakabidhiwa kwa ATCL ili waisimamie na kuiendesha kibiashara. Kama ilivyo kwa zile ndege nyingine nne za awali, utaratibu huu wa kukabidhi ndege kwa ATCL una lengo la kuhakikisha kuwa gharama zilizotumika kununua ndege hizi zinarudi pamoja na kupata faida.
Mwaka 1979 baba yetu, baba wa taifa, alijenga hanga kule Kia. Lile hanga, Mheshimiwa Rais, lipo, na hanga lile linafanana kabisa na hanga lililoko Frankfurt, lakini pia lingeweza likafanya matengenezo ya ndege za Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, tayari tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunalifufua lile hanga, na ni hanga kubwa. Ukiingia ndani la ile hanga kuna vifaa, kuna majiko, hata vile vyakula wanavyokula kwenye ndege tungeweza tukapika pale. Mheshimiwa Rais, tunajiandaa.
Lazima Watanzania wote tukubali swala la kulipa kodi, na sisi bungeni katika kuelekea kwenye jambo hilo tumeunda kamati maalum ambayo inaitwa kamati ya bajeti. Moja ya kazi yake kubwa ni kukaa na Wizara ya Fedha wakati kwa wakati, pamoja na mambo mengine, kushauriana kuhusu ni maeneo gani yanaweza kuwa ni maeneo yenye vyanzo vipya vya kulipa kodi na namna gani ya kupanua wigo wa kodi uweze kuwa mpana inavyowezekana, ili kila Mtanzania aweze kushiriki katika jambo hili jema la kulipa kodi, lakini pia kuhakikisha kwamba kodi hizo ziwe ni kodi zinazobebeka.
Nimeanza kuzisikia taarifa za kuwepo kwa hujuma katika ukatishaji tiketi na pia malalamiko kuhusu huduma zenu. Shughulikieni matatizo haya. Katika ukatishaji tiketi, ninaambiwa tiketi zinazotolewa na mawakala zinauzwa kwa bei ya chini kuliko tiketi zinazotolewa na shirika lenyewe. Hili nalo ni tatizo. Lakini matatizo mengine ambayo ninaambiwa ni kwamba wanaotaka kusafiri na ndege mara nyingi huwa wanaambiwa ndege imejaa, na wanapoingia ndani ya ndege, ndege inakuwa haijajaa. Nimeshamwambia mtendaji mkuu ataniletea orodha yote ya ndege za watendaji wa serikalini ambao hawakusafiri na tiketi zile zilikatwa na serikali, ili tuwakate hizo hela kwenye mishahara yao. Ninaambiwa wanakadiriwa kuwa 100. Kwa hiyo nina uhakika kufika wiki ijayo nitapata majina yao, mawaziri wa nani ambao walikata tiketi kwa fedha za serikali lakini hawakusafiri mpaka saa za mwisho, ndege ikaenda tupu, watu wachache, na hela ya serikali imetumika. Ninasema kwa uwazi, majina yao ninaletewa na nitaletewa. Nina uhakika kufika kesho majina nitakuwa nimeshayapata yote. Wale ambao hawakusafiri na walikatiwa tiketi ya serikali wajiandae kuzirudisha hizo fedha kutoka fedha mfukoni mwao. Watanzania tujifunze uzalendo unaofanywa na wazalendo wengi katika nchi yetu. Huyu baba aliriski maisha yake kwa ajili ya Tanzania. Kwanza leo ngoja nikupe milioni 10 hapa ya kunywa kunywa hapa. Lakini nataka kila atakapokuwa anaingia kwenye ndege ya ATC asilipe tiketi yeye na mke wake katika maisha yake yote.